Mimi kwangu mapenzi haieleweki. Sijuangi definition ya mapenzi.
Lakini unajua mapenzi si ya kuua. Kuna kuanga na mtu kukua obsessed, kuna kuanga na infatuation na kuna kuanga na love. So hizi vitu tatu lazima ujue ni gani. Juu mapenzi mtu ukipenda kama sahii umependa mamako sana, juu kila mtu upenda mama yao. Unaweza ua mama yako?
Unajua sasa mamangu
Unaweza ua mtu anachezea mamako.
Eh, yo, that one now.
Lakini sasa huwezi ua mamako. Sasa unaona mapenzi na
Unaweza ua mtu anachezea mama yako.
Mama yako.
Lakini sasa mi hapo kwa kuua naye hapana. Kwa kuua kama relationship haiwork, just walk away. Utapata mwingine. Juu to me, lakini mapenzi inarambanga mtu. Inakutandikanga. Hey, inakutandika mpaka unajiuliza, mpaka unajiona. Kwanza first kitu unajua na mapenzi, ukipenda sana. Juu kama kwa Biblia inatuambia si hatufai kupenda, lakini tunajikuta tumependa.
Umependa.
So ile wakati unapendanga sana, nakuambia, hey, inakupiganga, inakutandikanga vizuri. Yaani mpaka unashindwa. Unaenda unajiangalia kwa kioo. Kwani nakaa aje? Kwanza utaona wewe si self esteem yako inarudi chini. Yaani unaona ni kama ufai. Unaona ni kama huyu mtu anakubeba aje. Lakini hatufai kujiuliza hivyo. Juu kama huyu mtu hakupendi, kuna mwenye anakupenda pale. Kitu yenye tunakuanga nayo ni kuforce issues.
Sasa nikuulize, kaa unaona huyu mwenye anipendi, alinidanganya ananipenda, nikaacha huyu mwenye alikuwa ananipenda, nikapenda huyu. Sasa huyu mwenye alikuwa ananipenda pia ameniacha, sasa ule mwingine pia yuko. Sasa ndio unasema unajikuta uko low self esteem, unajikuta peke yako.
Sasa kitu yenye mtu anafanya, usiingiange tu in love because unaingia in love. Lazima uangalie. Mi nasemanga usipende na roho.